Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Taasisi 15 za kifedha zimesajiliwa kwenye mfumo mahususi wa uhifadhi wa mazao kwenye mabohari ili kujiandaa kwa uzinduzi kamili kote nchini.
Mkurugenzi wa baraza la mfumo huo wa uhifadhi boharini, Lucy Komen, amesema mfumo huo utakapoanza kutumika kikamilifu utalenga kupunguza kuharibika kwa mavuno kutoka kiwango cha sasa cha asilimia 30 hadi asilimia 5 kufikia mwaka 2027 kupitia mpango wa kutafutiwa soko la uhifadhi la kutosha boharini.
Taarifa kamili ni kwenye mseto ufuatao wa habari za biashara.
Mfumo mahususi wa uhifadhi wa mazao kwenye mabohari unatarajia kuzinduliwa kote nchini katika kipindi cha miaka 2. Taasisi 11 za kifedha zimesajiliwa kwenye mfumo huo. Kufikia sasa mabohari ya 25 yamepewa leseni za kuhifadhi bidhaa katika mfumo huo, huku baraza hilo likilenga kujumuisha mabohari 40 zaidi kutoka kote nchini kufikia mwaka 2027.
So far we have pre-inspected over 100 warehouses and we have licensed 25. So it's a tedious and long process. And we have a big shortage of fit for purpose warehouses.
Wakati huo huo, kampuni za bima zinapaswa kuanzisha huduma mpya za kuboresha baadhi ya zilizopo ili kuwavutia Wakenya zaidi kupokea huduma za bima. Mkurugenzi wa halmashauri ya usimamizi wa mashirika ya bima Godfrey Kiptum vilevile amehimiza benki kukumbatia mpango wa utoaji huduma za bima kwenye benki ambao hautumiwi na wengi hapa nchini ili kutafuta mbinu mpya za huduma ambazo zitakidhi mahitaji wa watu binafsi.
I would like to encourage you, this journey that we are starting and the work that the regulator is doing to deepen insurance, bancassurance in this market, let's adopt it. Let's ask ourselves, when we talk about live life, be curious.
Hatimaye miradi ya shughuli mbalimbali inaendelea kuwa maarufu hapa nchini kutokana na urahisi na ufikiaji huduma za bima na kukumbatana na mahitaji ya kisasa ya maisha. Alipozuru eneo maalum la kiuchumi la Tatu City, waziri wa biashara na uwekezaji Lee Kinyanjui alisisitiza umuhimu wa kuanzisha maeneo zaidi jumuishi ambako watu wanaweza kuishi, kufanya kazi na kusoma, akisema mbinu hiyo inaashiria ufanisi wa miji siku za usoni na itaelekeza jukumu muhimu katika kupunguza utoaji wa gesi ya kaboni. Aidha, alisema vishawishi vya uwekezaji vinapaswa kuanishwa katika bara nzima, akisisitiza kwamba uzingatiaji utawala wa kisheria unasalia kuwa muhimu ili kuwavutia na kudumisha imani ya wawekezaji.
Globally, the idea is to create centers where people can live, work, their children can study there. So you reduce unnecessary movement, carbon emissions, and all those other things. So I think the concept of mixed use is really the future. And we would want to hold this as an example of that, you can work in a factory here, your child studies here, and you live here. And you know, that really is very important for purposes of urban development.
Felix Q Darubini.